Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko katika jiji la Lamu. Sheikh Ali, leo kutakuwa na nini na nini na nini?
Naam. Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Leo kutakuwa na sherehe za kukumbuka za mwaka mpya wa Hijria, na lengo kubwa ni kuwakumbusha watoto wetu wadogo walionukia na kuwakumbusha kizazi hiki pia kimekuja kwamba pia sisi tuna sherehe zetu za utamaduni wetu wa Kiislamu, ambao moja ni hii mwaka mpya wa Hijria ambao tutasherehekea kukumbuka ile tokeo la Hijria. Na tumeshafanya mambo haya takriban miaka 18, lakini kwa sababu isipokika tukasimama miaka miwili mitatu. Leo tutasherehekea tena na tutakuwa na sherehe mbalimbali. Moja, kutakuwa na mashindano ya jahazi kasa pale baharini, kutakuwa mashindano hapo saa 8 itaanza, na jioni yake kutakuwa na dhefe. Dhefe utahusisha madrasa karibu 25 zitazunguka Palamu, na alafu mwisho ni pale Mkunguni. Pale Mkunguni pale kutakuwa na, tumeleta wapigaji kaswida kutoka Tanzania waitwa Firqatu Ahlu Zaman, hawa kutoka Dar es Salaam, watakuwa pale jioni kwa hiyo hafla. Na pia usiku tutakuwa na sherehe mbalimbali. Moja ni kutoa zawadi ya mashindano ya Qur'ani, na tumefanya mashindano ya Qur'ani kwa madrasa zote za Amu hii, Amu sio Lamu County, Amu hii kisiwani, Shela, Amu hii Matondoni, madrasa tumefanya mashindano ya Qur'ani. Wale walioshinda leo watapata zawadi zao pale Mkunguni usiku, na pia tutatoa zawadi kwa wale majahazi walioshinda leo usiku. Na pia tuna mashindano ya punda pia itakuwa hapa leo jioni. Kwa hivyo inshallah taala tumejipanga vizuri safari hii kwa ajili ya kukumbusha na kuadhimisha mwaka mpya wa Kiislamu.
Oh, shukran. Barakallahu fik. Ni imani
Na mambo haya ambayo tuyafanya sisi, lengo kubwa liloko ni ile aya sema waman yuadhim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub.
min taqwal qulub.
Na wasimamizi mambo kama haya leo tutawataja pale kwenye sherehe Mkunguni, ndio mtawajua ambao wao ni kina nani wasimamia yao.
Kutakuwa na ubaya wote ukiwataja hivi sasa tukiwajua.
Na haina baya, lakini ingefaa pia, nitajaribu kuzungumza. Katika hao chairman wetu, mzee wetu ambaye sisi tunaita president ni Ahmed Salim Sari, ambaye huyu ndiye chairman wetu, ndiye mzee wetu kila kitu. Alafu naibu wake Kasim Alhaji Kasim Shahari, hawa ndio. Alafu mweka hazina wetu ni Ali Basalama, Mwenyezi Mungu atamwafu, ni mgonjwa sasa hivi, Mwenyezi Mungu atamwafu, lakini yeye ni mweka hazina wetu. Na katibu wetu ni Musa ambaye huyu fanya kazi DTB pale, Musa Bakari Shalali, ambaye huyu kijana ambaye fanya kazi DTB ndiye sekretari wetu. Na mzee wetu wa fikra ni Ali Faruk Yuraf, huyu ndiye mzee wetu wa fikra. Alafu mzee mwingine ambaye husimamia mambo haya ni mzee Madi Mwenye, mzee Omar Haddad ambaye ni hao ambao wafanya. Na pia tuna kijana mmoja aitwa Kombo na jingine aitwa Fuadi. Hao ndio kingpin ya mambo yetu yote hayo. Kila kitu mambo hayo hubeba wao. Na marafiki zetu wengine wengi kina mifupa au mifupa na wengine ambao huwa wakitusaidia katika jambo kama hili kuendelea. Na mimi cheo changu, mimi sina cheo chochote katika hii hapa. Mimi tu ni katika wale watumishi wa chama chetu Mustaqima. Kwa hivyo hawa ndio wasimamizi. Mimi nilipigania uongozi wa chairman, nikashindana na Misali Msari, Salim Msari akanishinda. Kwa hivyo mimi niko chini yake, ni mtiifu chini yake.
Tayeb. Ndivyo inavyotakiwa.
Alhamdulillah.
Ndivyo inavyotakiwa. Umeshindwa, waungana na yule aliyekushinda, mnasongeza mbele gurudumu.
Alhamdulillah. Sasa.
Ah, shukran.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.